Muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakao shikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu mwingi wa huruma, nasi tujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ucha Mungu ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, na ni mawaidha kwa wale wenye akili timamu. Anasema Mola wetu Rauf ndani ya kitabu chake kitukufu, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, Mayahudi na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Watukufu Waislamu, katika darasa letu la leo tunazungumzia nukta muhimu sana. Ni mambo gani yanayoharibu swaumu? Yanayoharibu swaumu yamegawanyika katika mafungo mawili. Fungu la kwanza, yapo mambo ambayo ukiyafanya saumu yako imeharibika, na kuharibika huko sheria haikuombi ulipe. Maana yake kuna mambo ambayo ukiyafanya, umefunga unasema uongo, unafunga unafanya madhambi, unafunga unakaa katika mambo ya upuuzi, haya yanakupelekea saumu yako kupunguka kwa malipo. Na kuna wakati unafunga hauna malipo mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajikuta unashindikiza wanaofanya nini? Wanaoswaumu. Inabidi Muislamu kuweza kujichunga na jambo lizito kama hilo, na ndio maana Mtume, rehma na amani zimwendee, akasema ruba saimin, huenda mwenye kufunga asipati faida na saumu yake, saumu yake isimsaidizi chochote mbele ya Allah tabarak wa taala, isipokuwa kuishiwa ama kuishia kwenye kiwi na nini na njaa. Hana faida ya hiyo saumu, kwa kuwa huyu amejua kama saumu ni kuacha kula na kufanya nini na kunywa, na hali ya kuwa anafanya mambo yote yako kinyume na nini na sheria. Hayaziwii macho yake kufanya nini? Kuswaumu. Inatakiwa mtu macho yake yashinde katika ibada ya nini? Ibada ya swaumu. Na hivyo ndivyo maswahaba walivyokuwa wakihusiana. Acha tuchukue kwanza kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika maneno yake mazuri kabisa, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Yule asiyeacha maneno ya uongo hali ya kuwa amefunga, kadhalika kuutumia uongo katika ibada ya saumu, katika kazi zake, katika mambo yake, yuko ndani ya ibada ya saumu, Haina maana kuwa anapokuwa hayupo katika ibada ya saumu atumie uongo, maana yake sio hiyo, bali uongo wa ndani ya ibada una uzito kuliko uongo wa nini, wa nje ya ibada. Na uongo tu ni moja katika zile dhambi zenye kumchukiza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah tabarak wa ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an akituhimiza tuwe wa kweli, na yeye Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wakunu ma'a sadiqin, na mjitahidi katika hali zenu zote muwe pamoja na wale ambao ni wa kweli. Waqulu qawlan sadida, na mseme aliyokuwa ya kweli. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wala hawezi kuacha mtu, hawezi akaendelea mtu anajihimiza kunako ukweli na kuzungumza ukweli na kuwa mkweli, hata yuktaba inda Allah, mpaka naandikwa katika dosie za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fulani sadiki ni mja aliyekuwa mzuri. Thabiti huyo anaandikwa katika dosie za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thabiti ni mkweli, maana yake anaandikwa katika dosie za nani? Za Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume anaendelea nasema, yoyote ambaye atakayefunga akatumia uongo na akasema uongo, atambue kwamba Mwenyezi Mungu ana shida ya saumu yake, ana shida ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake, kwa kuwa saumu yake hiyo haina maana yoyote. Anafunga na huku anafanya haramu. Mtu anafunga Ramadhani lakini anapangiwa na shoga, shoga ndio anampangia, yuko zake huko nje na yeye yuko zake hapa, anapangiwa na shoga. Huyu bado hajafunga. Kuna mtu anafunga swaumu na huku anakalia kazi na michezo ya mkeka, michezo ya kamari, huyu bado hajaswaumu. Na mkutana bana, hii kazi ndio inaniweka mimi mjini, inaniinua, bado haujaswaumu. Kuna mtu anaswaumu anaona kama katika ibada yake ya swaumu ni kukaa kwenye michezo ya nini, ya upuuzi. Na ndio maana Jabir, Mwenyezi Mungu amridhie, sahaba huyu mwema, maswahaba walihusia mengi kunako ibada ya swaumu. Anasema, idha sumta, utapokuwa umefunga, falyasum sam'uka, masikio yako yashinde katika ibada ya nini, ya swaumu, yasisikilizi mambo ya haramu wala miziki. Wabasaruka anil haram, na vile vile uyaziwie macho yako kutazama haramu. Hizi simu tunazozitumia, mtoto wa kike anapopita pale katika ibada ya swaumu, takiwa macho yako yainamishe, usimtizame mwenzako kwa jicho libaya, jicho liwe ndani ya ibada ya nini, ya saumu. Walisanuka anil kadhibi wal haram, na vile vile ulimi wako ushinde katika ibada ya saumu, usizungumzi mambo ya haramu wala mambo ya uongo. Kuna mtu anatongoza hadi ndani ya mwezi wa Ramadhani, anaendelea na mambo yake yale yale. Mtu anafunga na huku haswali, huyu anafunga nini? Mtu anafunga na huku anapiga punyeto, huyu anafunga nini? Huyu anafunga na huku anabunda kwenye kona, huyu anafunga nini? Swaumu ambayo sio kukuziwia wewe kunako mambo ya haramu, sio swaumu. Swaumu ni ile ambayo inakukataza wewe vitendo vichafu. Hiyo ndio maana ya nini? Ndio maana ya swaumu na uhalisia wa nini, wa swaumu. Lakini wengi ukiwatazama swaumu zao, mtu anafunga anatukanana, mtu anafunga anapigana na anazungumza maneno mabaya. Ameshanifuatilia sana, nimeshakaa kimya, naona anataka kunipanda mkichwa, ngoja nikatandike nifike na kunywa na maji, tayari saumu yako imeharibika. Haya ni mambo tunayafanya bila mtu kujua, na ndio maana anaendelea nasema huyu sahaba, waliyakun alaika waqarun wa sakina, siku ambayo utakayokuwa umefunga uwe mpole, uwe mtulivu.
Mtu alikuwa anakujua na tabia fulani, ibada ya swaumu inakubadilisha, unabadilika, unaacha zile tabia zako mbovu. Hii ndio ibada ambayo Allah tabaraka wa taala anaitaka kwako, na ndiyo malengo ya kutuletea ibada ya swaumu, ili iweze kuja kubadilisha nini mfumo wa maisha yetu, yaweze kuwa katika hali yenye kupendeza, na mtu aelewe kuwa hii ibada ya swaumu ambayo Mwenyezi Mungu ametufaradhishia mwezi mmoja tu katika mwaka mzima, ambao ni mwezi wa Ramadhani, ndio mwezi ambao tunalazimika kufunga. Kwa inabidi mtu kuupamba mwezi wake kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Kisha anaendelea anasema, wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa, usifanye siku ambayo umefunga na siku ambayo haukufunga kuwa sawasawa. Ibada zako za wasiwasi, sala unachelewa kama kawaida. Siku ambazo umeswaumu unachelewa sala, jitahidi siku ambazo utazokuwa umeswaumu kuwahi sala kwa wakati. Asasa safa ya kwanza unawahi. Kama ulikuwaga una desturi ya kusali sala za sunna, unajitahidi kuwa unasali sala za nini? Za sunna, unakuwa mwingi wa kujitolea. Hii ndio saumu ambayo Allah tabarak wa taala anaitaka kwetu sisi waja wake. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, inabidi swaumu, mtu anaposwaumu, swaumu iweze kumnufaisha mtu katika yale ambayo ni mazuri, na inabidi mtu kuichunga saumu yake mimunaqisati ajrihi, katika mambo ambayo atapunguza ujira wa nini, wa saumu yake, wa mudhhibati thawabihi, na mambo ambayo atapeleka malipo ya hiyo ibada ya saumu kuweza kuondoka na kupotea. Kadhalika kuweza kujikinga na kujiweka mbali na mambo ambayo atapelekea saumu yake ubora wake na baraka zake na kheri zake kuweza kukosekana kwa yule ambaye anayefanya nini, anayefunga. Na wengi katika watu hawajihimizi kujizuia na yale ambayo Allah tabarak wa taala aliyokataza, bali wengi tunayafanya yale ambayo yanayomchukiza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema wanazuoni, la yatimu saum, haiwezi kakamilika saumu ikawa nzuri yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa bisiyami aljawarih, isipokuwa viungo vyako vyote vishinde ndani ya nini? Ndani ya saumu. Na hapa akazungumza Abu Dharrin, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema idha sumta fatahaffadh mastata'ta, utapokuwa umefunga jitahidi kujiziwia kiasi ambacho utachoweza. Na walikuwa watu wema wanaposhinda katika ibada ya saumu, walikuwa wanapenda sana kukaa katika nyumba za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema al-Imamu Ahmad, kanu idha samu, walikuwa watu wema katika maswahaba wanapofunga, qaadu fil masajid, wanakaa misikitini. Kwa nini wanaikaa misikitini? Sikiliza hoja yao. Nahfadhu siyamana, tunaikaa msikitini kwa ajili ya kuzichunga na kuzilinda nini saumu zetu zisifai nini, zisichafuke. Kuna mtu anafunga na huku anachafua nini? Anachafua saumu yake. Kuna mtu anafunga na huku anaiharibu nini? Saumu yake. Kwa hiyo walikuwa watu wema wanaposwaumu walikuwa wanajilinda na nini? Na kuchafua saumu zao. Nahfadhu saumana, tunahifadhi saumu zetu, wala naghtabu ahadan, wala atumsengeni yoyote yoyote. Ndio ilikuwa lengo lao la wao kukaa katika nyumba ya nani? Nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akazungumza Umar bin Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie, katika maneno yake, laisa siyamu min at-ta'ami wash-sharabi wahda, saumu sio kuacha kula na kunywa, walakin min alkadhibi walbatili wallaghwi, lakini saumu ya ukweli ni mtu kuacha kusema uongo na mambo ambayo ya upuuzi na mambo yasiyofaa, mambo ya batili. Hiyo ndio maana ya nini? Ya saumu. Na pia akazungumza Mihran, na hii aina ya saumu ndio wengi kati yetu tunafaa nini? Tunaiweza. Anasema Mihran, Maimun ibn Mihran rahimahullah, inna ahwana siyami tarku taami washarab, hakika saumu nyepesi sana ambayo kila Muislamu anajihimiza. Utamkuta mtu anaacha chakula chake, kinywaji chake, kila mtu mashallah anajihimiza. Na hii ni saumu nyepesi kwa Muislamu, lakini mtu anashindwa kujiziwia na nini? Na madhambi. Wa saumu, na saumu vile vile maasi yanapunguza malipo yake, na anaweza akafikia saumu ya mtu huyo kufaa nini? Kuharibika, akaishia kwenye mchoko wa kiwi na nini na njaa. Kumbe inabidi mtu kujihimiza katika ibada yake ya saumu, kuweza kuichunga ili saumu yake isichafuke. Tunaanza na jambo la kwanza, kwa kuwa yako mambo manane yanayoharibu saumu na inamwomba mwenye nayo kufanya nini? Kuweza kulipa ikiwa atafanya moja katika hayo mambo. Na tutakuja kuyasikia mambo mengi, labda wanaweza kazania watu kuwa hayo mambo labda anaweza kapelekea saumu kuharibika, hali ya kuwa inakuwa uhalisia wa mambo hayo yanakuwa si sahihi. Tunaanza na jambo la kwanza ambalo linaharibu saumu na ni lizito sana, aljimau, kujamiana. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum, Mwenyezi Mungu anasema mmehalalishiwa enyi wanaume ambao tayari mlishaoa, enyi waume, kustarehe na wake zenu usiku wa mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Ruksa, ukitaka hata kumfuturu mke wako inakubalika. Na mimi nitamfuturu mke wangu inakubalika. Kwa hiyo Allah ameruhusu watu ambao wako ndani ya ndoa wastarehe usiku mzima, na akawaziwia mchana mzima wafanye nini? Wajiziwie. Ikiwa utafanya tendo la ndoa, sawa ulifanye katika njia ya halali, una mke, au ukaenda kuzini mchana wa nini? Wa Ramadhani, saumu yako imeharibika. Mbili, mko wakosefu na mnashindwa kujiziwia. Allah hajakupatazeni mwezi mzima, hajakupatazeni siku nzima, bali amekupatazeni muda tu wa mchana, lakini usiku mmefanya nini? Mmeruhusiwa. Tatu, ile siku mnatakiwa kuilipa. Nne, kafara na amande ya kufunga miezi miwili mfululizo, miezi miwili yenye kufatana. Unaona ni kosa lizito sana. Lazima yoyote ambaye atakayekuwa amefanya tendo hilo, wa alaihi limsaku baqiyata yaumi, kama atakuwa amefanya tendo hilo la ndoa labda muda wa saa 4 au masaa 7 alipokwenda kupumzika, ndo mtihani ukatokea hapo, ataendelea kujiziwia mpaka jua kufanya nini? Kuzama. Hana ruhusa ya kula. Sasa mbona saumu imeharibika? Hauna ruhusa ya kula kwa kuwa hilo jambo Allah amefanya nini? Kalikataza, na sio mwezi wa kula mchana. Tano, anatakiwa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, yeye pamoja na nani? Na mke wake. Hukumu hiyo inawagusa wote wangapi? Wawili. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linaharibu nini? Linaharibu saumu. Kuna baadhi ya vijana ikifika hivi usiku, na baadhi ya mabinti akishamaliza kufuturu anajua kama kila kitu sasa kimekuwa halali kwake. Sivyo, swaumu ya usiku inaendelea, ni katika zile swaumu ambazo Allah tabarak wa taala amezimwamrisha Muislamu umri wake mzima. Ni swaumu gani ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisha umri wako wote? Ni swaumu gani? Ni swaumu ya kujiziwia na mambo ya haramu. Kwa hiyo swaumu ya usiku ni mtu kujiziwia na nini? Kujiziwia na haramu, mambo ya kubunda kwenye makona, haya yote hayafai. Inabidi Muislamu kujiweka mbali na haya, na ndio tumezungumzia kule mwanzo mambo ambayo yanaharibu nini? Swaumu, kwa kupunguza malipo au kuiharibu moja kwa moja. Huko unapata santrale, unabunda na mwanamke, mtu anajipa starehe pale. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, Swaumu inakuwa imefanya nini? Swaumu inakuwa imeharibika. Kwa hiyo tumeona mambo hayo. Ikiwa kama afya yake itakuwa haimruhusu kufunga miezi miwili mfululizo kwa maradhi na sababu zinazokubalika kisheria, hapa atalazimika kuweza kuwalishiza maskini 60, atalazimika kuwalishiza maskini 60. Tunakwenda kwenye kitenguzi cha pili ambacho kinaharibu nini? Swaumu. Kuna vijana akiingia tu chooni ni mtihani, maanake kila akienda kuoga sabuni zinaisha. Kijana mbona anamaliza sabuni sana? Maanake akiingia kule nakwambia kama sijapiga butatu kwa siku, la haula wala quwwata illa billah. Lazima hakikisha anapiga butatu kwa siku. Kwa njia zipi? Maana yake huyu kajitoa. Jambo la pili ambalo linaharibu saumu, kujitoa maji ya uzazi kwa matamanifu. Kujitoa maji ya uzazi kwa njia ya nini? Ya matamanifu, bila kulala. Ikiwa mtu atalala amepumzika msikitini labda au amepumzika nyumbani akajiotea, huyu saumu yake ipo, saumu yake ipo. Aliyelala ama aliyepumzika mchana wa saumu akajiotea, kwa kuwa yametoka bila mchango wake, bila khiari yake, labda alipata ndoto tamtamu akajikuta amefanya nini, ndio hivyo ameloa. Baada ya kuloa katika hali kama hiyo, kitachokuwa kimeharibika hapa ni udhu tu, itabidi alazimike kuoga kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ibada ya sala. Italazimika kuoga kwa ajili ya ibada ya nini? Ya sala. Ama saumu yake ipo. Ama yule ambaye atakayejitoa maji ya uzazi hakulala, hayumo ndani ya usingizi, huyu saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Lazima ile siku aweze kufanya nini? Aweze kuilipa, labda ni kwa sababu ya busu nzito au kukurubiana mwanamke au kwa kujichezea au alitizama vitu vikasababisha yeye hali kufanya nini? Kubadilika. Na mtu mwenye hali kama hiyo, fa idha anzala saimu, atapotokwa na maji ya uzazi mwenye kufunga, bisababin min hadhihi alasbabi, kwa sababu miongoni mwa hizo sababu, fasada saumuhu, saumu yake inakuwa imeharibika. Wa alayhi alimsaku baqiyata yaumihi, ni lazima endelee kujiziwia muda unaobakia mpaka jua kufanya nini? Kuzama. Wa yaqdi hadha alyawma alladhi hasala fihi dhalika, na hiyo siku ambayo kajitoa maji ya uzazi analazimika kuilipa baada ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Wala kafarata alaihi, wala hana kafara yoyote. Lakin alaihi, lakini ni lazima kwake atauba, aweze kufanya toba, wanadamu, na kujutia yale makosa aliyomkosea Allah tabarak wa taala, hakuweza kuiziwia sehemu yake ya siri, walistighfaru, na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, walibadu an hadhihi alashyaa almuthirati lishahwa, na kujiweka mbali na mambo yote ambayo yatakayompelekea yeye kudumkia katika nini? Katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ni Muislamu kuweza kujichunga, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokea hadithi kutoka kwa Mola wake ambayo ni hadithi nzito sana. Anasema aje Mtume sallallahu alayhi wasallama? Anajigamba Allah tabarak wa taala, anasema yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Mtu ambaye aliyefunga anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha matamanivu yake kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuogopa adhabu zangu, kwa ajili ya kutafuta radhi zangu, basi mimi ndio mwenye kumlipa mwenye kufanya nini? Mwenye kufunga. Kwa hiyo tumeona jambo la kwanza ambalo linaharibu swaumu ni tendo la ndoa. Mbili, ambalo linaharibu swaumu ni mtu kujitoa maji ya uzazi kwa njia ya matamanifu.
Ama yatapotoka kwa njia ambayo mtu amelala kapumzika mchana, hapa swaumu ipo, kwa kuwa hakuna mchango wake, akujichezea. Lakini kama mtu ataingia anaenda kujilaza ili ndio ajichezee. Kuna mtu akishakuwa na tabia kama hiyo, ndio mkono wake ukaagi mbali, unakuwa tu pale katika sehemu zake za nini, za siri. Inabidi mtu akiwa na maradhi kama hayo, kama hali na mruhusu, anatakiwa kuoa ili kujikinga na hali kama hiyo nzito. Anatakiwa kuoa ili kujikinga na hali nzito kama hiyo. Na kama atakuwa hana uwezo wa kuoa, asiwe anakaa peke yake muda mwingi. Kadhalika atapoingia hata kukoga, aoge haraka, atoke, asikawie kule dusheni. Kuna mtu anaingia mpaka unasahau. Kadhalika ajiweke mbali na kuangalia vitu ambavyo ni vitu vichafu, filamu chafu zinamsababishia hali kubadilika. Na atapokuwa anakula ajitahidi kula, asifae nini, asishibe, maana hizi ni faida za kiafya. Kadhalika Allah tabarak wa taala aliwasifia Waislamu ambao walladhina hum lifurujihim hafidhuna. Allah aliwasifu waumini ni wale ambao wanalinda sehemu zao za nini, za siri, wanazichunga sawasawa. Hawa ni waja waliokuwa wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema illa ala azwaji, isipokuwa kwa wake zao tu. Hiyo ni haki ya mke wako, usitumie mkono wala kitu chochote kwa njia ya kujipa raha. Jambo hilo halipo, linaharibu nini? Linaharibu ibada yako ya nini? Ya swaumu. Tunakwenda kwenye kitenguzi namba 3, jambo la tatu ambalo linaharibu swaumu, ndio tunatakiwa hapa tuzingatie vizuri, na tutazungumzia nukta muhimu sana. Inafaa mtu kupiga bomba anapokuwa katika wakati wa swaumu, wala haifai mtu kufanya nini? Kupiga bomba. Tafikia ndio tunaelekea katika hiyo pointi namba 3, al-aklu washurbu amdan, kula kwa maksudi au kunywa kwa nini? Kwa maksudi. Yoyote ambaye atakayekula kwa maksudi, anakumbuka kama yuko ndani ya swaumu akala, swaumu yake imeharibika. Yoyote ambaye atakuwa na elimu ya kujua kama tuko ndani ya mwezi wa nini, wa Ramadhani, yuko na hiyo elimu na anakumbuka, hakusahau, akanywa, swaumu yake imefanya nini? Imeharibika. Hiyo siku lazima atailipa na lazima mtake Mwenyezi Mungu msamaha, kwa kuwa tumeruhusiwa kula tu usiku mzima. Alfajiri inapokuwa imeingia, hapo ndo kwenye swaumu inaanza hadi kuzama kwa nini? Hadi kuzama kwa jua. Ama ikiwa kama mtu atakula kwa kusahau, atakula kwa kufanya nini? Kwa kusahau, kwa kusahau kama amefunga. Kuna wakati mtu amekaa mwaka mzima, kama kisi baadhi ya vijana wanasema, mimi siwezi nikafunga saumu yoyote ya sunna, mimi nasubiria fainali. Unasubiria fainali? Maana yake anasubiria Ramadhani. Ndio Ramadhani imeanza, siku zile za mwanzo anapata tabu sana, nataabika, koromeo inakauka, swaumu inamkonyee, kaingia ndani kasahau kama amefunga, kamimina maji kwenye kikombe, kafanya nini? Kanywa. Anakumbuka alishamaliza kufanya nini? Kunywa. Huyo ni mtu wa kwanza. Na mtu wa pili ametayarisha pale chakula, anataka kula. Alipoinua mkono wake hivi anataka kuweka kinywani, akakumbuka kabla hajafanya nini? Hajala. Huyu amekumbuka kabla hajala na hali ya kuwa amefunga, hatoendelea na kula. Akila saumu yake imefanya nini? Imeharibika, kwa sababu kiziwizi kwake kimeondoka. Akikumbuka tu anatakiwa arudishe msahani na anawe. Na kuna mwingine sasa ameshaanza kula tonge 5, tonge 6, anafikia ya 7, ndo anakumbuka kama amefanya nini? Amefunga. Hapa anafanya aje sasa? Aendelee kile chakula chote akipike au kile cha kinywani ndo atatema kile cha kinywani na apitishe maji kinywani na anawe nini mikono na aendelee na nini na swaumu. Na kuna mwingine sasa anapiga sinia lote, Ameshamaliza na maji, ameshakunywa, ndo anakumbuka sasa, leo si nilikuwa nimetia nia kufunga, mbona sasa nimeshakula? Umekula kwa kufanya nini? Kwa kusahau, swaumu yako haijaharibika. Na kuna mwingine sasa anakwambia ukimwona mtu yuko nakula kwa kusahau, kaa zako kimya, usimkumbushi, muache ale. Umwache ale mpaka wapi? Haya ni makosa. Ukimwona mtu anakula mchana wa Ramadhani au wakati ambao unajua ni swaumu fulani, inabidi ufanye nini? Umkumbushe, bana, wewe ni aje uko unakula, haujui kama tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani? Nimekuwa nimesahau bana. Sawa, kwa sababu siku za mwanzo kusema mtu azoee, kwa mtu asiyekuwa na mazoea afunga kwake inakuwa nini? Inakuwa ni tatizo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man nasiya wa huwa saimun faakala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Yoyote ambaye atakayesahau kama amefunga akajikuta amekula au amekunywa, aendeleshe saumu yake. Hakika aliyemlishiza ni nani? Ni Allah, na kumnywesha ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaja katika upokezi mwingine, man aftara fi Ramadhana, atakayekula mchana wa Ramadhani kwa kusahau, amesahau kama amefanya nini, amefunga, fala qadaa alayhi wala kafara, hatolipa wala hana kafara yoyote, bali ataendelea na nini? Na saumu yake. Bali tunasema ikiwa kama Allah atakukirimu ukala kwa kusahau na kuwa umekula kiasi kikubwa, mshukuru Mungu, kwa sababu unakuwa umepunguza uzito wa nini wa hiyo siku. Kuna wakati hiyo siku kwako ingekuwa nzito sana, lakini Allah akakujalia umepata riziki, umekula, alhamdulillah, mshukuru Mungu. Kisha uendelee na nini? Na saumu yako, endelea na saumu. Ama ikiwa mtu atakula kwa maksudi, kwa kuona kama ni halali kula, hakuna mwezi hata umoja mtu anatakiwa kufanya nini? Kufunga. Idha aftara fi ramadhana mustahillan lidhalika, ikiwa mtu atakula mchana wa Ramadhani kwa kuona kama ni halali, huyu hukumu yake lazima auawe, kwa kuwa anakuwa amekataa moja katika sheria za nani? Sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kama atakuwa amekula kwa sababu ya uovu, ni mtu mwenye madredi, ni mtu ambaye ni mvuta bangi, ni mtu ambaye anapenda mademu, ni mtu ambaye anapangiwa na shoga, maana yake ana maovu mengi na madhambi anayomkosea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anatembea na wake za watu. Kuna mtu anafunga na huku anamtumia kimadha wake rasio, huyu hajafunga huyu. Haya mawasiliano angaliki yanaendelea, maana yake iko najenga jambo fulani na kutengeneza mazingira. Baada ya Ramadhani afaye nini? Arudie katika yale aliyokuwa ndani yake kabla ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Huyu hajafunga lolote. Kwa hiyo ikiwa kama mtu atakula kwa kuona kama ni halali, sheria nasema lazima afaye nini? Auawe. Na kama atakuwa ni mtu muovu, dhambi zimemzidi, matamanivu, huyu anatakiwa kuchukuliwa hukumu. Kama pakiwa pako kiongozi wa Kiislamu atasema bana fulani mwekeni jela, mpigeni fimbo 60, na atatoa amande ya franka 18,000 kwa sababu amekula mchana. Bila hivyo hatatoka ndani ya jela. Na ikiwa ni mtu ambaye atakayekuwa Muislamu mpya ambaye karibuni tu ameingia ndani ya Uislamu, huyu hukumu yake ni nini? Hukumu yake huyu ikiwa atakula itabidi aweze kufahamishwa, bana, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi ambao watu wanajizuia na kula na kunywa na yale yote yanayoharibu nini? Swaumu. Kwa hiyo ni katika njia kama hiyo ambayo Muislamu ikiwa atakula kwa nini? Kwa mchana, atakula wakati wa nini? Wa mchana, analazimika tu kulipa kwa kukubaliana kwa maimamu wane. Wayajibu alaihi alqada, na lazima alipe.
Amma alkafaratu fala tajibu alayhi, ama kafara sio lazima kwake. Wa huwa madhhabu Shafi'iyati wal Hanabila, ndiyo njia ya Imamu Shafi'i na bila shaka na ndiyo njia ya Imamu Al-Ahmad, na ndio kauli ambayo iliipasisha yenye nguvu al-Imam bin Mundhir wa Nawawi, wakhtarahu, akaichagua katika wanazuoni wa sasa Sheikh bin Baz wa Ibn Uthaymeen, na ndiyo fatwa ya baraza likubwa la mashekhe katika nchi ya nini ya Saudia. Wanaona kuwa ikiwa mtu atakula mchana lazima tu kulipa na wala hakuna kafara yoyote, lakini mtu huyo hiyo siku ambayo atakayokuwa amekula anatakiwa kujiziwia huyo muda unaobakia, kama itakuwa ni masaa 4, masaa 5, kujiziwia asili chochote. Tunafika kwenye pointi muhimu. Ni pointi gani sasa? Kila mtu hapa azingatie vizuri. Ikiwa kama mtu anahitaji kupiga bomba mchana Ramadhani, je, apige bomba? Wanazuoni wamekubaliana fasi mbili ama sehemu mbili ama njia mbili. Chochote ambacho kitachopita kiwe chakula kisiwe nini chakula, saumu imefanya nini? Imeharibika. Wamekubaliana wapi na wapi? Njia ya kwanza inafahamika, ambazo ni njia za kawaida, na hizo njia mbili zimethibiti katika hali ya kiafya. Wanazuoni wa kiafya wote wanakubaliana kuwa sehemu ambazo zinapitisha chakula kuteremka hadi tumboni ni kinywani na puani. Hizi sehemu mbili, chochote ambacho kitachopita katika hizi sehemu, lakini kwa sharti lahu jurmun, kiwe na epesere. Kikiwa hakina epesere, hicho kitu kitakuwa hakiharibu nini? Hakiharibu swaumu. Hata mtu akimeza kamkaa, swaumu yake imefanya nini? Imeharibika. Hata nimeze aka mchanga, swaumu imeharibika. Ukila udongo, swaumu imefanya nini? Imeharibika. Sawa iwe ni chakula, sawa isiwe ni nini? Ni chakula. Chochote kinachopita katika hizo njia ngapi? Njia mbili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema katika maneno yake, ikiwa kama mtu anachukua udhu, anapofikia kupandisha maji puani, anatakiwa anapokuwa ameswaumu asiyapandishi kwa nguvu, kwa kuwa maji yanaweza kazidi yakateremka hadi tumboni. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo alipokea watu watano, alipokea al-Imamu Ahmad na akapokea al-Imamu Abu Daud, akaipokea al-Imamu At-Tirmidhi, akaipokea al-Imamu An-Nasai, kadhalika akaipokea al-Imamu katika maimamu wakubwa kabisa ambao waliopokea hadithi al-Imamu Ahmad anatusimulia katika hadithi ya sahaba ambaye anaitwa Laqit ibn Sabra, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, utapokuwa unatawaza pandisha maji yako kwenye nini? Kwenye mapua, isipokuwa wakati utapokuwa umefanya nini? Umeswaumu. Hapa ndio usipandishi maji kwa nguvu, maana yake ni kuzidisha, mubalagha, kuzidisha kupandisha, na pako faida nyingi, na wengi wanakosea katika kutawaza, wakifika mapua inakuwa ni mtihani. Watu wengi wapandishaji maji puani, kisha wafanye nini? Wayashushe na kuyateremsha, isipokuwa wakati gani? Wakati ambao mtu amefunga. Kwa imethibiti njia mbili, hizo sehemu mbili zimethibiti katika njia ya dalili na njia ya kukubaliana kwa wanazuoni, na pia ikathibiti katika afya kuwa njia mbili katika mwili wa mwanadamu zinapitisha chochote kufika mpaka wapi? Mpaka tumboni. Maana yake njia ya kwanza ni puani na kinywani. Wakatofautiana kunako njia zingine za mwili. Mfano, mtu akiweka dawa au akiweka dawa kwenye masikio au kwenye macho, au anachukua dawa anapitia sehemu yake ya nyuma au ya mbele. Hizi ni sehemu ambazo wamefanya nini? Wametofautiana wanazuoni. Pako makundi hayo mawili.
Kundi la kwanza linasema sisi tunatizama tu ikiwa kama chochote kitachopita katika njia mbili kiwe na maana ya chakula, kiwe na maana ya kumpa mtu nguvu, hicho kitakuwa saumu yake imefanya imeharibika. Maana yake hata akinywa dawa saumu imeharibika, akimeza kidonge saumu imeharibika, ndio imeharibika. Hata akila kamkaa ndio saumu imefanya nini? Imeharibika, kwa sababu atakuwa amekula mkaa na inahesabika katika maana ya kilugha kuwa amekula. Bana, hata akinywa ndio, hata akinywa saumu imefanya nini? Imeharibika, ikiwa kama itapitia katika njia ngapi? Njia mbili. Lakini ikikuwa ni kinyume na hizo njia, mfano ameweka dawa akaisikilia kwenye koromeo, swaumu haijaharibika. Ameweka dawa ya masikio akaisikia kwenye koromeo, swaumu haijafanya nini? Haijaharibika. Au kachukua dawa akapitisha huku chini, huku nyuma huku, swaumu haijafanya nini? Haijaharibika. Au sehemu ya mbele kwa wanawake, swaumu haijafanya nini? Haijaharibika. Tunachotizama tu kapitisha katika njia gani? Hizi njia mbili ndio tunatizama sisi. Hiyo ni kauli ya kwanza. Lakini kauli yenye nguvu wanasema hivi, tunatizama malengo. Ikiwa kile chatapitisha katika njia kinyume na hizo njia mbili, ikiwa kitafika kinywani, ikiwa kitafika tumboni mathalan, afwan, ikiwa kitafika tumboni, saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Kama atakipitisha kwenye jicho kikafika tumboni, saumu imefanya nini? Imeharibika. Na inafahamika kama mtu akipiga bomba huwa anapompei na yale maji yanapanda, kisha baadaye anafanya nini? Anakidhi haja. Hii inaharibu nini? Inaharibu swaumu. Kupiga bomba mchana wa Ramadhani inaharibu swaumu, inaharibika. Na ndio maana atakayehitaji kupiga bomba apige bomba wakati wa jioni kabla hajafuturu. Ametoka magharibi kusali, kabla hajafuturu anafika nafasi zake nini, anapiga zake bomba. Hii inakubalika. Kwa nini? Kwa sababu yale maji yanafika wapi? Tumboni, na saumu inakuwa imefanya nini? Imeharibika. Kwa hiyo tunawashauri mtu ambaye anataka kupiga bomba asipige mchana, apige wakati gani? Apige wakati wa jioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maji yanaingia mpaka wapi? Mpaka tumboni yanafika. Na ikiwa kama yatapita katika njia yoyote ya mwili, tunatizama tu yakifika tumboni, saumu imefanya imeharibika. Hata akiyapitisha kwenye pua, hata akiyapitisha kwenye pua ameshakubaliana, hiyo haina tatizo. Akipitisha kwenye masikio, yakipita kwenye masikio, saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Ikiwa atafika wapi? Ikiwa yatafika tumboni. Bila shaka hapa tumepata kuelewa. Sasa kuna mtu anakwambia mtu akilia saumu yake imeharibika. Mtu akilia saumu yake haijaharibika. Ukilia umepata kilio, babu yako amefariki, ukalia, saumu haijaharibika, saumu yako ipo. Au kuna vijana anatongoza Ramadhani anakataliwa, afika yake analia. Ukilia saumu haijafanya nini? Haijaharibika, saumu ipo. Na huyu hajajua maana ya saumu, kwa sababu huko anafanya makosa. Sawa. Kwa hiyo mtu akilia saumu yake haifai nini? Haiharibiki. Kwa hiyo kulia saumu haiharibiki. Kama sisi baadhi ya watu wanadhania mtu akilia tu kula, ushalia kula, alijua nini? Walikwambia mtu akilia saumu inaharibika. Hayo umeatoa wapi? Ukilia saumu iko inaendelea, saumu haiharibiki. Kwa hiyo mtu anapofunga bana, usimezi mate, ataishi aje bila kumeza mate? Ukimeza mate yako swaumu yako iko pale pale, haijaharibika. Hakuna mtu ambaye ataweza kufunga bila kumeza mate. Utamtoa wapi? Jambo haliwezekani. Haya ni mambo ya kawaida, hayamo katika vitu ambavyo vinaharibu nini swaumu. Wewe ukifunga tu ama vikoho vinapotoka unatakiwa viteme, na ndio maana haipendezi ikiwa ni wakati wa saumu kumeza nini vikoho, hata kiafya, sababu inakuwa ni uchafu.
Unapokuja uteme vile vikuu ambavyo vinataka kutoka, kwa sababu inakuwa ni nini? Ni uchafu. Kwa hiyo inabidi watu kufahamu mlango huyu mzito. Tushazungumza mambo mangapi yanayoharibu swaumu? Mambo mangapi? Mambo matatu. Yako mambo manane. Leo tutazungumza manusu tu, kisha tuache wakati wa maswali, kisha darasa la wiki ijayo tutamalizia mengine mane. Yako mambo manane tutazungumzia leo mane, na wiki inayobakia tumalizie mengine manane. Jambo la nne ambalo linaharibu swaumu, kujitapikisha kwa maksudi. Yoyote atakayejisababishia kutapika. Kuna mtu anaswaki anaingiza mswaki mpaka huko kwenye koromeo huko, unamsikia oh, huyo anataka kutapika huyo, na ikiwa vitatoka swaumu yake imefanya nini? Imeharibika. Au anaenda karibu ya choo na anajua kama yeye akisikia tu harufu mbaya, kuna mtu akisikia labda harufu tu ya shombo shombo kwake hawezi kujikaza, huyu kasababisha kufanya nini? Kutapika. Na kuna mwingine labda inawezekana kuna harufu fulani akisikia, labda kuna choo pale au kuna harufu fulani amesikia, anafanya anatapika. Anatakiwa mtu akae mbali. Ushajua maradhi yako bana, mimi nikisikia kitu fulani nafanya natapika, ukae mbali. Ikiwa utaenda pale ukajisababishia kutapika, saumu yako imefanya imeharibika. Na kuna mtu mwingine anakula maroe, daku ya maroe au daku ya vichumba, ndio amejaliwa hiyo daku. Kwa hivyo inakuwa vingaliki hapa kwenye koromeo hapa vichateremka, mbwembwe nyingi mchana wa swaumu mpaka jamaa anazidiwa, anafanya nini? Anatapika. Ikiwa kama mtu atazidiwa akatapika, labda ameshinda vibaya, kasikia kahoma, vizunguzungu, labda kapatwa na malaria au tifoide, katapika, si kwa kutaka kwake, kwa sababu ya kuzidiwa, saumu yake ipo, saumu yake ipo. Lakini atakayejitapikisha kwa kutaka kwake, saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man istaqaa amdan falyaqdi, atakayetapika kwa maksudi analazimika kufanya kulipa hiyo siku, na hana ruhusa ya kula. Umetapika saa 2, hauna ruhusa ya kula, saumu yangu ishaharibika, sasa niendelee nafunga? Ndio, ina maana gani kuendelea nafunga? Ndio, kwa sababu sio mwezi wa kula mchana, uko kwenye pinisio, utaendelea unabakia hivyo hivyo mpaka jua lifanye nini? Lizame. Wa man dhara'ahu alqai, na ule ambaye atakayezidiwa akatapika, huyu hatolipa. Atakayezidiwa akafanya nini? Akatapika, hatofanya nini? Hatolipa. Haya ni mambo mane ambayo tumeyazungumza katika siku ya leo. Jambo la kwanza ambalo linaharibu swaumu, lazima mwenye nayo kulipa, tendo la ndoa, liwe katika njia ya halali au njia ya kinyume, nyuma ya ua, unapita nyuma ya ua. Kuna watu wanazina Ramadhani, swaumu imeharibika. Mbili, kujitoa maji ya uzazi kwa njia ambayo haukulala. Ikiwa kama utakuwa umelala ukapata ndoto ukajiotea, hapo saumu yako haijafanya haijaharibika. Kilichoharibika tu ni uzu wako. Utapoamka tu, ikifika muda wa sala utalazimika ufae nini? Uoge ili ukafae nini? Ukaswali. Sawa. Lakini ukisema acha nikalale ili nijichezee, unaona kama umesababisha kujichezea, hapa utakuwa umeharibu saumu yako. Lakini kama umelala mikono iko mbali na sehemu zako hizo, ndoto ukapata kandoto. Sasa watu ambao wameingia katika ndoa hivi karibuni wajiziwe sana. Kuna watu wako nakimbizana Ramadhani hivi wanaoa, na kuna wakati inaweza kuwa mtihani kwake, amekwenda kupumzika hivi mchana, mambo yanaharibika. Takiwa mtu ajiziwie. Sawa. Jambo la tatu ambalo linaharibu swaumu, kula kwa maksudi au kunywa Kwa maksudi. Ikiwa mtu atakula kwa kusahau, swaumu yake ipo na anaendelea hata akila sinia lizima. Kuna baadhi ya watu wanakwambia ukishakula sinia lizima swaumu tena hapo hamna, unafunga vitu gani? Hiyo ni akili yako wewe, ni akili yako wewe, sio sheria. Sheria inakwambia hata ukila masahani matatu kwa kusahau, lakini ndio swaumu inakuwa ipo. Lakini kama itakuwa haukusahau, swaumu inakuwa imefanya nini? Imeharibika. Ile ambayo inaharibu swaumu ni kujitabikisha kwa maksudi. Lazima ile siku afanye nini? Alipe. Na walizungumza hikma wanazuoni wakasema, kile chakula kinapokuwa katika mwili ndio kinasababishia mtu kuwa na nguvu na kuwa na imara, kwa sababu kile chakula kinaingia katika mwili na kujenga mwili na kinakuwa na muda maalum. Kuna wakati mtu anakuja kusikia saumu muda wa nini? Wa jioni, labda saa 7 hivyo, kuanzia saa 7 kupanda saa 8 ndio anaanza kusikia saumu inaanza kumkonyea, kwa sababu kile chenye amekula kinakuwa bado kingaliki kinafanya kazi kwenye nini? Kwenye mwili wake. Sasa ikiwa kama mtu ndio kajisababishia kile chakula ambacho kiko kwenye kinywa chake, kiko tumboni mwake, kukitoa, huyo bila shaka anakuwa amefanya nini? Amejiharibia nini? Amejiharibia saumu yake. Lazima hiyo siku afanye nini? Aweze kuilipa. Lazima hiyo siku aweze kuilipa. Kwa tutaishia hapa katika siku ya leo, tukitoa fursa ya maswali kama atakuwepo insha Allah. Mlango upo wazi. Maana kuna watu wawili washapandisha. Acha tuanzie na wa kwanza hapa, kisha tutakuja hapa.
Langu ni kuhusiana na kuvuja damu wakati wa saumu. Kipimo kipi kinachosababisha mtu saumu iharibike anapovuja damu katika mwili wake? Damu za kipimo gani kuharibu saumu?
Leo tumezungumzia manusu ambayo anayoharibu saumu, na yanauliza mtu kuvuja damu. Mfano, mtu amejikwaa akaumia pakatoka damu nyingi, na kuna wengine ameumia pametoka tu damu kidogo tu. Anasema ni damu kiasi gani inayoharibu nini swaumu? Ama inafaa mtu mchana wa Ramadhani kwenda kwa ajili ya kucheki afya yake, kwenda kupimisha ugonjwa akamchota damu kidogo, sawa, inafaa wala haifai? Ikiwa kama watatua damu kidogo ili wampime malaria, tifoide na mfano wake, hapa atakuwa amefanya nini? Saumu yake itakuwa imeharibika? Jibu ni kwamba yoyote atakayekusudia kujitoa damu nyingi hali ya kuwa amefanya nini? Amefunga, saumu yake imefanya nini? Imeharibika. Lakini kama ataumia kwa bahati mbaya, kwa kutereza au kwa kitu kimemwangukia, sawa, damu zikatoka nyingi, saumu yake hapo haijafanya nini? Haijaharibika. Au amekwenda kwa mganga, wakamchota damu ili waweze kumpima, huyo saumu yake ipo. Wakati gani saumu au akampiga shindano labda kupunguza moto. Tutatizama mambo mawili haya. Mambo mawili yakitokea ndio saumu imefanya nini? Imeharibika. Ikiwa kama dawa hii ni ndani yake kuna chakula, nasema huyu mgonjwa ugonjwa wake ambao anaumwa ana ruhusa kutumia chakula, chakula chake tunapicha ndani ya nini? Ndani ya dawa. Maana yake hii dawa yake ni sawasawa na nini? Na chakula. Dawa yoyote ambayo itapokuwa sawasawa na chakula inaharibu nini? Inaharibu swaumu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, wakasema pia wanazuoni, ikiwa kama mukaumia lilbadan, mwili umekuwa uko dhaifu, anaenda ili apewe huduma ili irudie katika hali yake ya kawaida. Hapa pia saumu inakuwa imefanya nini? Imeharibika.
Swaumu inakuwa imeharibika, kwa sababu hiyo shindano inafika inachukua taqumu maqama taam, inafika inakuwa nafasi yake inakuwa ni nafasi sawa sawa na nini? Na chakula. Kwa hiyo inafikiri inahesabika kama huyu kala. Na kuna mwingine sasa tunakuwa tunakosea hapa. Kuna wakati mtu amefunga anaiharibu saumu yake hata wakati wa kufuturu bado anaharibu aje. Ndio nataka niseme sasa, qat'u niyati sawm, manake mtu anaharibu ile nia yake ya nini? Ya saumu. Ngoja nikupige sasa, kisha nifanye nini? Kisha nile. Tayari hapo saumu imeharibika. Mimi tu niko tayari kumvumilia mtu anitukana, lakini akinigusa kwenye mwili siwezi kabisa kumvumilia. Na katwanga na katwanga, kama ni kunywa tu nakula, au kama ni kula nafanya nini? Nakula. Hapa saumu imefanya nini? Imeharibika. Na kuna mwingine sasa anapoamka kula daku, labda ameamka anajisikia vibaya, kashindwa hata kula daku, kisha kasema hivi maneno hivi, kesho sintafunga, kesho sintofunga. Kaamka hivi asubuhi kajisikia vizuri, anaanza kumtafuta sasa Sheikh Baba Idi, bwana Sheikh, samahani, nilikuwa nataka niulize, jana usiku sana nimeamka kula daku, nilikuwa najisikia vibaya, nikasema kama kesho sitaamka nafanya nini? Nafunga. Lakini sasa nimemaliza kusali alfajiri najisikia niko vizuri, Sheikh, naweza nikafunga. Funga hiyo siku, lakini utailipa, kwa sababu nia umeharibu wakati gani? Wakati ulikuwa amka kula daku. Ulitakiwa ufanye aje sasa? Wakati umeamka uko vibaya, ungesema hivi, ikiwa Mwenyezi Mungu ataniamsha salama nitafunga, na ikiwa afya itakataa basi nitafanya nini? Nitakula. Ukiamka salama hapo unafunga, na kama ukiamka vibaya sawa, haufungi. Lakini usisema kama kesho sitafanya nini, sintofunga, hapo hauna swaumu, hauna swaumu, umeharibu nia yako ya nini? Ya swaumu. Na
Naomba mtu aulizia kwa yule mtu ambaye ameingia hospitali mmoja, hospitali mkomaa, akafanya siku 15 za mwanzo angalia hospitali, je, akitoka atalipa hizo siku 15?
anauliza anasema, mtu ambaye ameingia mkoma muda wa siku 10 za Ramadhani, na wewe unafahamu kama mtu akiwa mkomaa fahamu tena anakuwa hana, hajui wa kuingia, hajui wa kutoka, na kauli inakuwa imefanya imefunga. Huyu ndio pale kwenye watu wanasema tumemkabidhi Mwenyezi Mungu, huyu Mwenyezi Mungu tu, sababu mtu akiingiaga hapa ni haya mawili, kuna gala tatu, sawa. Ewa, na vipi hali ya mgonjwa? Tumuombee tu dua bana, hali yake ni nzito, nzito sana kabisa. Unakwenda kumuona hajua kuingia, hajui wa kutoka, sawa. Huyu hatuko naye duniani na akhera bado hajafanya, hajafika. Kwa hiyo tunasubiria tu muda wowote unaweza kupata taarifa, muda wowote. Maana yake inapasa mtu anamkadiria muda wowote unaweza kupata nini? Taarifa. Ndio anauliza sasa, mfano ndio amekaa kwenye koma muda wa siku 10, katoka kwenye koma, huyu atalipa? Hawezi kulipa, hawezi kufanya nini? Kulipa. Hawezi kufanya nini? Kulipa. Hawezi kulipa. Kwa nini hawezi kulipa? Kwa sababu akili na fahamu ilikuwa hamna. Hata mwenyewe yuko kwenye komaa, kuna hali akishafikisha hana tena cha kulipa wala kutolewa fidia. Kuna mzee anapozeeka, anapopoteza fahamu na kumbukumbu, huyu mzee na kauli kuna wakati hata inafunga.
Inakuwa ni kuanika na kufanya nini na kuanua. Ikifika hivi asubuhi mnapeleka pale mnaanika, ikifika jioni mnaanua. Huyu ambaye ashafikia katika hali kama hiyo, tena hana tena fahamu, huyu hata kumtolea tena fidia kwake hamna. Kwa nini? Kwa sababu alishapoteza chombo kikubwa cha kukalifishwa, cha kulazimishwa, ambayo ni nini? Akili. Sawa. Kwa yule ambaye atakayekuwa amekaa kwenye komaa muda wa siku 10, 15, huyo hatofanya nini? Hatolipa, hatolipa. Ni tofauti na maradhi mengine, tofauti na maradhi mengine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naona kuna watu wa shaenda ingambo. Sasa twende kwanza huko, kisha turudi hivi.
Na mtu hapo hiyo swala, mtu ambaye amekumbwa na mashaitani, kuna mtu ambaye anakumbwa na mashaitani anajijua, lakini hana namna kujizuia, lakini anajua mimi kuna mashaitani, yaani tuseme anasemeshwa, anashindwa kujizuia kutaka kusema sio mashaitani. Na kuna mwingine ambaye anakumbwa mashaitani bila kujijua, bila kujijua. Sasa vipi hapo kulipa swaumu?
Sijaelewa hilo swali, sijalielewa. Sijaelewa hilo swali, sijalielewa. Nimesikia tu kuna watu wawili. Wa kwanza katumia mashaitani.
Yaani kama swala sana ambayo niliuliza mtoto wetu ilikuwa kama mtu kumekomaa siku 10 ajijua kutoka wala kuingia, kasema kama huyo hatolipa hizo siku. Mimi nakuja ni hivi, kuna mtu ambaye anakumbwa na mashaitani, kuna mtu ambaye anakumbwa na mashaitani, kumbwa na mashaitani anajijua, anajijua hamna namna kujizuia, lakini anajua mimi kuna mashaitani hamna kujizuia. Na kuna mwingine ambaye anakuwa mashaitani bila kujijua, yuko yani ni aje, mimi sijui, lakini kuna mashaitani sio nje tunamuona kuna mashaitani, lakini yeye binafsi hajijui, na ni mwezi tuko Ramadhani, sasa inakuwa aje kulipa ndio swali langu.
Swali lake liko lepesi. Anauliza watu wawili, kuna mtu ambaye kuna mashaitani anajijua kama yeye kuna vitu vichafu kwenye mwili wake, kuna mapepo machafu, na kuna mwingine ambaye yuko nao lakini hafanyi nini? Hajijui. Mfano, inawezekana hivyo vitu vimemkumba vikaja kumsababishia kumkata kauli, kila ukimwongelesha haongei kitu, sawa. Lakini kukata kwake kauli ni kwa sababu ya vitu ambavyo viko navyo ndani ya nini, ndani ya mwili wake. Ndo anauliza sasa, nilikuwa napenda kujua hukumu ya huyu mtu. Ule wa mwanzo ambaye anayejielewa mambo yake yako wazi, si ndio manake? Ama yule ambaye asiyejielewa, ambaye kauli yake imekatwa, sawa, huyu na yeye vipi? Huyu si ajijui? Sisi tunahukumu kwa wingi, kwa wingi. Ule ambaye alikuwa katika koma tumehukumu kwa nini? Kwa wingi, sawa. Na yule ambaye atakayekuwa katika hali kama hiyo, sisi tutahukumu pia kwa nini? Kwa wingi. Atafanyishwa matibabu yote, kama fahamu itakuwa ipo, hata ikiwa kwa ishara, lazima atalipa. Ukimwita labda na tizama hapa, fahamu ipo, hata kama ongei, fahamu ipo. Juma anageuka, au akitaka kitu maji, mma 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 mma, tayari Sheikh, fahamu ipo. Anasikia njaa, anaomba chakula, fahamu ipo, hata kama atakuwa hana kauli. Kwa hiyo inategemea na hali yake, na hapo ikitokea inaomba watu wakae watizame hali yake. Ama kwa swali kama hilo hapa hatuna jibu kuhusu swali hilo, lakini ikitokea ni watu ndio watakasa na kutazama bwana huyu atalipa wala hatolipa. Kwa hiyo hatuna jibu kwa sasa, wallahu a'lam. Sio tunakuja huko.
Sheikh, swali langu ni hivi. Mfano mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana umetulia na ngoma ndani, umetulia na ngoma yako ndani, sasa mlikuwa mnazungumza, baadaye mnaanza kushikana, mnashikana sehemu za siri nini, lakini maji ya uzazi hayakutoka. Je,
Anasema mchana wa Ramadhani umeshinda na ngoma ndani, ngoma mmekaa, si unajua mtu na mwenzake, mkajikuta ndio mmesogeleana hivyo, mmeanza kupapasana. Kwanza mwe hamjafunga Ramadhani na hamjui maana ya nini ya swaumu. Hawa ambao wanafanya yote hayo hawajajua maana ya nini ya swaumu, kwa sababu wao wanajua kama swaumu ni kuacha kula na kufanya nini na kula. Swaumu ni kuacha kila alichokikataza nani? Allah. Hata kwa mke wako pako mipaka, sawa. Na ndio tutakuja kuyazungumzia mambo 10 yanayoruhusiwa kuyafanya ukiwa umefanya nini? Umeswaumu. Yanaruhusiwa kuyafanya ukiwa umefanya nini? Umeswaumu. Mambo 10. Yule ambaye anayefunga swaumu ya namna hiyo hajafunga kitu hata kimoja, lazima aweze kuharakia. Mwezi wa Ramadhani hakuna mambo ya ngoma, hakuna mambo ya ngoma. Yoyote ambaye kuna ngoma yake wanawasiliana naye au anakaa naye kwa muda wowote, iwe muda wa mchana, iwe muda wa jioni, hawa wako na shindikiza wenye kufanya nini? Wenye kuswaumu. Hawa hawajafunga, hawajui ni wako ndani yake, kwa sababu kama wangeelewa maana ya swaumu hawangekuwa pamoja, hawangekuwa pamoja. Na ndio maana ikiwa kama haukuziwia macho yako, mwili wako mzima kunako, na ndio maana alisema umoja katika watu wa kweli, anasema hivi: ikiwa kama sikuziwia masikio yangu na kusikiliza mambo yasiyomridhi Allah tabarak wa taala, na sikuinamisha macho yangu chini, na sikuwa mwenye kuzungumza mazuri wala kukaa kimya, fahadhi idhan min saumi, saumu yangu ambayo ninakuwa nimefunga, yarjuu wadhamau, nakuwa nimeshinda tu na njaa na nini na kiwi. Fa in qultu inni sumtu yawman fama sumtu, nikisema kama leo nimefunga, sijafanya nini? Sijafunga, kwa sababu nashindikiza wenye kufunga. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rubba saimi, huenda mwenye kufunga asipati faida ya nini ya saumu yake, isipokuwa kushinda na kiwi na nini na njaa. Ndio mtu ambaye anafunga na anaingiza ngoma yake mchana. Ngoma yako unaingiza mchana ili ufae nini? Ufae nini? Mwezi wa Ramadhani ufanye nini? Maana yake umeona na mwezi wa Ramadhani uingize ngoma. La haula wala quwwata illa billah. Kijana wote ambaye mtaona anaingiza tu ngoma mchana wa Ramadhani, huyo kijana mjue kama mmeombesha, mjue kama mmepata hasara, na msiruhusu afanye mambo kama hayo. Mnaona kwa nini? Kwa macho yenu. Mnusuruni huyo kijana, kwa sababu kapindukia na kafika mwisho. Na wako hata baadhi ya vijana wanapendana na wanawake ambao sio kwa Waislamu, na kuna wakati ngoma yake inakuja huyo huyo mchana wa Ramadhani. Tu basi kukaa kuongea ni makosa, ni makosa. Yale maongezi yote ambayo mnayoongea ni zina, mko mnazini. Ile mistari yako tu unampigaka, hata kale kasimu namtumia tule tumaini tote, hayo mnaandikiwa mazambi ya nini? Ya zina. Haya mazambi ambayo mnayafanya katika siku za kawaida, ukiyafanya katika ndani ya mwezi wa Ramadhani hayatakuwa sawasawa na mazambi ambayo unayafanya siku za kawaida. Mazambi ambayo unayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani yananenepa na kumchukiza zaidi nani? Allah, na ana uzito mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu huyo mwezi wa Ramadhani unapoanza, kheri zake na baraka zake zinaanzia hapo hapo. Allah anafungua milango yote ya mbingu, manake milango minane ya pepo anaiacha wazi, anafunga milango yote ya nini? Ya moto, ndani ya mwezi mzima Allah tabarak wa taala. Na sio hayo peke yake, anawafunga na shaitani nini? Minyororo, anatia mbaroni kule jela, wanaingia jela muda wa Mwezi mzima. Haina maana kuwa aliyefungwa eti mambo yake yote yamesimama. Kuna watu wanaswaumu na Ramadhani, lakini shaitani bado anaendelea afanye, anawachezea. Ndiyo maana anatakiwa mtu katika mwezi wa Ramadhani ashindane mambo haya mawili na amlilie Mwenyezi Mungu. Moja, ashindane nafsi yake itapomsukuma katika maovu aiziwie, sababu nafsi ni mtihani. Mbili, amwombe Mwenyezi Mungu amkinge na shari za nani? Za shaitani. Haya mambo mawili. Usifikiri kama aliyefungwa eti nguvu zake zimedhoofika. Maana yake na maana ya kufungwa hapa, maana yake anapunguzwa nguvu, hata fanya harakati anazofanya katika siku za nini za kawaida, lakini haina maana kwa mambo yake yote amefanya nini, yamesimama. Ndio maana tena mtu hata katika mwezi wa Ramadhani majini anapanda, haya anakuwaka mtu katika mwezi wa Ramadhani anaingiza ngoma, ndio hao. Ndio maana Allah amesema aje katika aya ya swaumu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam. Allah kutuita ya ayyuhal usat, enyi watu wa mazambi. Hakutuita hivyo Allah, ametuita kwa sifa ya imani. Maana yake anatuonyesha tukiingia katika hii ibada, ukweli wa kuingia itatuachia athari ya nini? Ya imani. Kwa hiyo saumu ambayo sio kuziwia wewe kunako matendo mabaya, hiyo sio swaumu, sio swaumu. Natakiwa Muislamu kuweza kubadilika, kubadilika kabisa. Hiyo mipango wala hizo fikra usiwe nazo, mawasiliano yote vunja, na Ramadhani yako iwe sababu ya kuweza kutubia kwa nani? Kwa Allah. Iwe sababu ya kutubia kwa nani? Kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna swali moja hapa na tunapokea la mwisho ili tumalize darasa. Naona na muda umeisha. Anauliza, anasema ikiwa utafanya tendo la ndoa mara tatu kwa siku, mchana mmoja, au ukafanya tendo la ndoa siku tatu tofauti, leo tuko Jumamosi ukafanya, Jumapili ukafanya, Jumatatu ukafanya, maana siku tatu za kufanya za kufuatana au za kuachana, hukumu yake ni siku zake tatu zinakuwa zimeharibika, lazima atoe kafara ya miezi misita. Kila siku moja nafasi yake ni kufunga miezi hiyo miwili. Siku ya pili nafasi yake kufunga miezi inakuwa miezi mingapi? Siku ya tatu sawa sawa na miezi mingapi? Siku tatu anafunga miezi mingapi? Misita na siku tatu. Mwingine mchezo, sio mchezo. Lakini ikiwa ni hiyo hiyo siku moja amefanya mara mbili mara tatu, ni miezi miwili, na huyo anakuwa ni muovu sana, mchafu, kwa sababu Allah amemruhusu astarehe, anywe maziwa wakati gani? Wakati wa usiku. Lakini hakuridhika, anashindwa kujizuia tu muda, ajiziwie na halali. Mke wake ni halali, lakini anamwacha kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah tabarak wa taala. Allah ndiye alikupangia wewe uoe na akakupangia taratibu na akakuwekea sheria, akasema mchana wa Ramadhani haramu, najiziwia na haramu na halali. Mchana wa Ramadhani chakula si haramu kula, lakini unajiziwia na halali. Mke si haramu, lakini unajiziwia na halali, na mambo ya haramu yote unafanya unajiziwia. Ikifika jioni tu jua likishazama, halali inafunguliwa, haramu inafanya inabakia vile vile imefungwa. Kwa hiyo inabidi watu waelewe, atakayefanya tendo la ndoa siku tatu kwa tofauti anatakiwa kufunga miezi mingapi? Miezi misita. Kwa hiyo jiandae sasa, mwezi mmoja unakutoa jasho, sasa miezi misita itakuwaje? Tabaki lako itakuwa kingangara. Oho.
Swali langu kidogo mimi wangu pia nimechanganya kidogo, sababu ni swali ni mwanaume ambaye ameoa. Kule ambapo alipooa kulikuwa kuna mkubwa na mdogo ambao hao watu kwa lakini inaonekana kwamba walikuwa wanafanana, yani hawaachani kitu. Sasa ikaonekana kwamba alipomuoa mmoja miongoni mwao Ikaonekana familia ikasema kwamba tumchukue huyu mmoja ili uende naye, huenda huyu akibakia anaweza akaumali tuongee mapato. Alafu kipindi ulipokuwa unaishi nao, siku moja ukawa umechukua pesa ukampatia mke wako kwa kusema kwamba aende sokoni, aende akaemee, ili ule mdogo wake akibakia hapa umzini. Malengo ya wewe kumtoa mke wako kumpeleka sokoni ili huyu mdogo wake akibakia hapa umzini. Kwa hiyo yule mke wako alipochukua pesa akawa amechukua akampatia yule mdogo wake. Kisha yule mdogo wake ndio akaenda sokoni. Kisha huyu mke wako yeye akatoka akaenda kulala kule chumba cha mke wake, cha mdogo wake. Sasa wewe ulikuwa na malengo ya kumtoa mke wako ili ufanye kile kitendo cha zina. Ukaingia mle kwa kile chumba cha yule mdogo wako kujua kwamba cha mdogo wake na mke wake, kujua kwamba ule ni mdogo wake, ni mdogo wake na mke wako, sio mke wako. Ukaingia mle ukafanya kile kitendo cha uzinifu. Alafu kile kitendo pakapatikana hemo, Mwenyezi Mungu akaweka hemo sababu, ikapatikana hemo ujauzito. Baadaye wewe kuja kugundua umeshamaliza kitendo, unakuja kugundua kumbe alikuwa ni mke wangu. Lakini nia yako ilikuwa ni kufanya uchafu. Sasa swali linakuja, shehe anauliza sasa, je, hii mimba itakapozaliwa huyu mtoto atakuwa nje ya ndoa ama huyu mtoto atakuwa ndani ya ndoa?
Swali lepesi. Ule mwanamke ambaye amemuoa ni mke wake, sio mke wake? Atakuwa nje ya ndoa, ndani yake. Lakini yeye alipokwenda kukutana naye kwa lengo la kutaka kufanya nini? Kuzini, ameandikiwa dhambi za zina. Dhambi zile ziko juu ya kichwa chake, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Alitegeza kwa sababu ni mapasa wanafanana, amtume mdogo ile mkubwa abaki, kisha afanye nini? Amzini mkubwa, hali ya kuwa mke wake ni mdogo. Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa sawa na nini? Na nia yake. Swali lepesi, alingoja sema kuleta mambo marefu. Lakini kama angekuwa ameziniwa sio kuwa mke wake, hapo ilikuwa ni mambo mengine. Lakini kamzini hali ya kuwa ni mke wake, kaandikiwa dhambi za nini? Za zina, sawa na nini? Na nini? Na nia. Kwa hiyo ni swali lepesi, tumelijibu tu kwa ufupi, lakini nilikuwa nataka tutoe sharhi kwa urefu, lakini tunajibu kwa ufupi tu. Kwa hiyo inabidi kuna baadhi ya watu ni mtihani. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al shaqiyan wala mahruma. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'sik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaiba ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna Allahumma ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.